Chama cha Mapinduzi kupitia katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla kimempongeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa utendaji kazi wake na kufikia uamuzi wa kutogombea tena katika jimbo la Ruangwa. Makalla akizungumza na waandishi wa habari leo Julai 3 jijini Dar es Salaam amesema kuwa nampongeza kwa uchapakazi wake, nampongeza kwa uamuzi wake wa kufika mahali kwamba mimi mchango wangu nimefanya na hapa panatosha, niwaachie wenzangu. Kwa hiyo tunampongeza kwa kazi za Ruangwa alizozifanya, ameeleza CPA Amos Makalla. Makalla ameeleza kuwa waziri mkuu amefanya tathmini na kujiridhisha na utendaji wake aliwafanyia wanaruangwa kama mbunge wao na Watanzania kwa nafasi yake ya waziri mkuu, hivyo ameona ni vyema kutoa nafasi kwa wengine kuweza kuongoza zaidi. Namnukuu, tunamshukuru kwa mchango wake kwa nchi yetu, kwa uchapakazi wake. Niseme tu ni uamuzi mzuri na ni uamuzi wa busara, amesema Makalla. Nitakuwekea hapa sauti yake umsikilize kile ambacho amekiongea, kwamba yeye anampongeza, lakini pia kama chama CCM imempongeza PM Kassim Majaliwa kwa kuamua kutogombea tena. Huyu anasema kwa hiyo hata yeye ameona maamuzi ya ghafla hapo, panafukuta moshi, moto utatoka tu. Huyu anasema kwa hiyo hayo ndiyo maendeleo kwa wananchi, kuwa na timu ya mpira. Moja kati ya kitu ambacho Amos Makalla amekizungumza hapa ni kile ambacho Kassim Majaliwa ameacha timu ya mpira pale Ruangwa na Mungo Malia vizuri, so amempongeza pia kwa kuiacha hiyo hapo timu. Anasema Majaliwa kaogopa kuangushiwa jumba bovu au ameuliza hivyo. Huyu anasema kwa hiyo hata yeye ameona maamuzi. Okay, nishakusomea hiyo. Okay, huyu anasema hongera kwake Kassim Majaliwa, amejituma sana katika miaka hiyo ambayo ameitumikia Tanzania. Okay, huyu anasema sawa. Huyu anasema ameona mbali yule, chama chenu hakina mvuto tena. Ukishauri tu unaonekana unampinga. Yeye amezungumza hivyo kwa nafasi yake. Huyu anasema mungemuongeza Wasira akapumzike. Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake, lakini ngoja nikuwekee hapa sauti ya CPA Amos Makalla ambapo amempongeza Majaliwa kwa niaba ya CCM kuamua kutogombea tena katika jimbo la Ruangwa. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kwanza si tumpongeze Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Majaliwa amefanya kazi nzuri sana kwa nafasi yake ya waziri mkuu. Amefanya awamu ya 5 vizuri na marehemu John Pombe Magufuli, Mungu amrehemu, lakini amefanya kazi vizuri na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mara ya kwanza alifanya kazi na Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Majaliwa akiwa waziri mkuu. Na baada ya hapo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais na bado amefanya naye kazi. Kwa hiyo hakuna mashaka yoyote juu ya utendaji kazi wa waziri mkuu. Kwa hiyo ni kama amefanya vipindi viwili. Na mimi naamini kabisa kwamba ameona kwamba ni busara yeye mwenyewe kwamba bwana, mimi mchango wangu nimeutimiza kuwa waziri mkuu katika kipindi cha miaka 10, na kwa maana hiyo na kwangu kule kuna vijana wanachukua fomu. Naamini ni wakati ambapo mimi kama Ruangwa nimeifanya vizuri, mimi ni mchango wangu kwa Tanzania kama waziri mkuu nimeufanya vizuri, na imempendeza yeye mwenyewe kwa ridhaa yake kusema kwamba bwana, mimi sichukui fomu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza lazima nampongeza kwa uchapakazi wake, nampongeza kwa uamuzi wake wa kufika mahali kwamba mimi bwana, mimi mchango wangu nimeufanya na hapa panatosha, niwaachie na wenzangu. Kwa hiyo tunampongeza kwa kazi za Ruangwa alizozifanya. Leo Ruangwa huko mimi nimeenda, unaiona Ruangwa ilivyo Ilivyobadilika, tunaona Ruangwa ilivyo na uwanja mzuri wa michezo, tunaona Ruangwa anaiacha ikiwa na timu iko ligi kuu Namungo, lakini na Tanzania kama waziri mkuu amefanya kazi katika awamu ya 5 na awamu ya 6. Kwa hiyo tunamshukuru kwa mchango wake kwa nchi yetu, kwa uchapa kazi wake, na mimi niseme tu kwamba ni uamuzi mzuri, ni uamuzi wa busara, na ameona kwamba hapa alipofika mchango wake ameshaufanya na anaomba kupumzika.